Mwiko kumchukua binadamu yoyote na kumpeleka sehemu nyingine. Wapo wengine ambao wanatumia njia tofauti na njia tofauti tofauti, kama kwa kigezo cha kazi. Mtu anasema tu ameenda kumtafutia mtu kazi, labda sehemu Marekani. Tumeshawahi kuona watu wanaenda Oman, kwamba binti wanaenda kufanya kazi, lakini tumewashuhudia pia kupitia vyombo vya habari wanazungumza kwamba nateseka, nimeenda kule nimeumia, wananinyanyasa. Umeona? Kwa hiyo kuna njia nyingi za kuwasafirisha hao. Wengine wanawachukua tu bana, kuna kazi, anakutafutia kila kitu. Sasa kuna hizo sheria ambazo zinazuia. Tumesikia kwenye vyombo vya habari Wasomali wangapi wamesafirishwa. Unakuta hapo kwenye gari moja wameshonana zaidi ya 20 wanatoka kule. Na hii sometimes inasababishwa na machafuko hata ya vita huko walipo. Tunamshukuru Mungu sisi Tanzania hapa, Mungu ametupa amani, lakini pangekuwa pana machafuko na sisi tungeweza kuingia humo, mtu anahama sasa, kuliko kuendelea hivi bora niondoke. Lakini pia tuna sheria ya mtoto ya mwaka 2009 ambayo imefanyiwa mapitio mwaka 2019, ambayo pia inamlinda mtoto dhidi ya hivi vitendo vya usafirishaji haramu. Wahanga wa hili tatizo pia ni watoto ambao wanasafirishwa kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo hiyo sheria ipo kwa lengo la kumlinda huyo mtoto, sheria ya mtoto ya mwaka 2009 ambayo imefanyiwa mapitio mwaka 2019. Lakini tuna sheria ya kanuni za adhabu, yani Penal Code sura ya 16 kuanzia vifungu cha 139 vyote ambavyo ya biashara ya ngono. Mkinikoti vizuri nilivyosema kwamba one of the best paying illegal job ni hii human trafficking na drug dealing. Kwa sasa human trafficking, mtu anaposafirishwa kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, kuna vitu kadha wa kadha ambavyo anaenda kuvifanya. Kwa mfano hao wa Oman, binti anachukuliwa huko Tanzania, anapelekwa huko Oman, anaambiwa sasa wewe utakuwa unafanya kazi hii ya kujiuza, anakuwa na bosi wake analipa. Tumekuwa tukishuhudia watu, mtu analalamika kwamba nashindwa kutoka kwenye hiki kifungo nilichoingia, kwa sababu yule bosi anakwambia nimekutafutia passport kwa fedha zangu, nimekusafirisha mimi kwa fedha zangu, ili wewe nikuruhusu urudi Tanzania ufanye hii biashara mpaka mimi unilipe. Atakwambia labda bwana, mimi kukusafirisha kutoka Tanzania kukuleta huku labda nilitumia dola 6,000, lakini na faida juu mimi nitafutie dola 10,000. Sasa can you imagine kwamba kama huyu ni binti anaweza akatumia mwili wake kwa duration ya muda gani ili aweze kulipa hilo deni? Na ndio maana watu wengine wanaishia kujiua kwamba siwezi tena, yani nitafanyeje kulipa hiyo dola 10,000 ambapo ukibadilisha kwa Tanzania sio chini ya milioni 30 kwa rate ya sasa hivi. Kwa hiyo unakuta inakuwa ni vigumu. Sasa tuna kanuni za adhabu Penal Code sura ya 16 vifungu vya 139 na 138 vimezungumza hivyo, lakini pia vifungu cha 131 mpaka 132 vimezungumzia biashara hizo za haramu kama za ngono, ulawiti na mambo kama hayo. Lakini pia kuna sheria ya ushirikiano wa kimataifa katika masuala ya jinai. Nadhani tumekuwa tukishuhudia hayo. Leo hii hata ikitokea Mtanzania amekamatwa kule kwa madawa ya kulevya, wanashirikiana naye, aidha anaweza akaadhibiwa kwa kanuni na adhabu za kule au akaletwa huku Tanzania.
Hasa hususan kwa wanawake na watoto ambao tunaona ndo wahanga wakubwa na wakiwemo walemavu. Ukija kuangalia hivi vitu vyote unakuta kwa nini biashara haramu? Wengi unaokuta wanaenda ni kwa sababu ya nini? Capital. Pesa. Pesa. Hela ndo ambayo inafanyaje? Inatafutwa. Tufanyeje sasa? Unakuta wanasema nyumba iliyo imara ni ile ambayo iliyo na nini? Na msingi imara. Huku msingi tunaoanza kuwajengea kuanzia watoto wetu au mentality yao tunaijengaje? Afisa ustawi kasema hapa kwanza Fikra, tukiweza katika akili. Lakini tunaona ya kwamba vijana wengi wa sasa hivi au watoto wengi wa sasa hivi tunavyowalea, tunaamini kwamba tukisomesha shule za private akajua kuongereza yes no, tumemaliza. Hatuwaweki katika kuwajengea uwezo wa kiskills za maisha, ujuzi. Zamani wakati tunasoma kulikuwa kuna stadi za kazi. Sijui kama sasa hivi mwalimu hilo somo lipo. Lipo. Na hata kama lipo, sidhani kama linatendewa haki, yani sio kwa vitendo. Tunasoma tu kinadharia, lakini sio kwa nini? Kwa vitendo. Leo angalia vijana wa sasa hivi. Kijana mwambie nenda kashike jembe au awekeze katika kilimo. Hataki. Lakini sio nini? Kosa lake. Hakujengewa msingi tokea kule yuko alishazoea kwamba nitatoka shule, nikitoka shule siku za holidays nitafika ni kuangalia TV, TV remote, mtoto na TV. Haoshi vyombo, haendi shamba, hafanyiji, anajua shamba ni la babu, shamba ni la bibi, lakini sio sisi wa kizazi cha sasa hivi. Sasa hivi wanasema hichi kizazi cha 2000. Unaona, tunategemea nini? Ndo leo hii au kesho akisikia akiambiwa kwamba da kuna kazi, akiambiwa kuna dili fulani la kufanya kama Sosto alivyosema massage, anaenda akiamini kwamba kule kuna nini, atapata pesa. Akiambiwa leo twende Dubai unalipwa kwa dola, anaamini nikienda miaka yangu yani anaondoka hapo amesha calculate hata miaka atakayofanya kazi na pesa atakayofanyaje, atakayoingiza. Lakini akienda kule anakuta ni kitu nini tofauti. Nini hapa? Hata tunapoenda kutoa elimu, hii elimu ya ujuzi na vijana kutumia fursa zinazotuzunguka tuzitumie, lakini tuambie ukweli, hakuna njia utakaoenda kufanikiwa isiyokuwa na mabonde na milima. Sasa hivi tunapenda mtelezo, tukute vimeshaandaliwa tufike hapo, lakini kumbe hatujui kwamba kuna miba, kuna michongoma, kuna nini. Tunaona hata Yesu Kristo mwenyewe alijeruhiwa. Kwa hiyo lazima tuwaeleze vijana, tuwaambie kwamba lazima utafute. Unaona mimi nilivyofikia hapa, nimepita 1, 2, 3. Hakuna mafanikio bila nini? Bila juhudi. Hayapo. Kuna msemo wa Kiingereza wanasema no sweat without sweating. Lazima usweat, uhaso ndio utapata. Lakini ukipata ambavyo ni vya kirahisi, hamna. Kijana wewe tafuta tu kijana, hizi adolescence stage, kwanza hizi miaka 18, 20, 20 na ngapi, mwambie bwana twende tukalime. Hataki sister, hataki. Lakini mwambie kuna kazi fulani, sijui sehemu fulani anataka hizo, ajirushe Snapchat, Facebook, Twitter, leo niko sehemu fulani bwana. Hataki. Kwa hiyo skills, hao watoto wetu tunaowalea, hao watu tunaozunguka katika jamii, lazima kuwepo na skills za maisha. Shamba darasa, ushonaji, ufumaji, hivi vitu wavijue kwamba in other way kwamba hata maisha yakiwa kwamba hayako sawa, naweza nikafanya kitu hiki kujiingizia kipato, kuepuka hizi tamaa. Tamaa hizi ndizo tunazozipeleka vijana, wanafikia hapo, tunapoteza nguvu kazi, wanaingia mambo ya ushoga, mambo ya ulawiti kwa sababu ya kutaka maisha mepesi ya haraka. Kwa mfano unaambiwa, sijui kama sikosei ni sister alisema, akasema unaambiwa ukifanya ngono mbele kuna bei yake, ukifanya ngono nyuma kuna nini? Kuna bei yake. Ni kweli. Na bei ya nyuma wanakuambia ni ina hela sana. Mimi nina mfano hai kabisa. Kuna dada